72 Coastal Union wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani na nini na njano, wavae jezi kijani na njano, kwa sababu wanajificha kwenye kichaka cha jezi kwamba Simba na Coast wanafanana na jezi, Simba na Coast ndugu, kumbe ndugu zao Yanga. Wanaenda kuachia, wanashinda goli 4, wanachukua pointi 3, wana relax, wanacheza kwa kurelax, wanafungwa na Yanga huku wanafurahi, wanacheka.
Sio kama Yanga.
Leo wamekuja kung'ata meno hapa leo.
Kama Yanga ilikuwa bora.
Hamna ubora. Nisikilize, Yanga hana ubora huo. Yanga hana ubora. Coast, nisikilize mimi.
Walishindwa kumfunga Mikoi.
Coast kipindi wanacheza na Yanga wa relax, wali enjoy, hawajataka hata kwenda kwenye hiyo VAR au video supporter. Leo timu zimekuwa nyingi, video supporter muda wote, video supporter muda wote. Wanajificha kwenye kichaka kwamba eti Simba na Coast wanavaa jezi zote nyekundu. Waongo, wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani.
Kipindi tunaanza hapa Mandala, uliniambia kwamba ligi imekuwa ngumu.
Hatutaki.
Hii haichagizwi kwa ligi kuwa ngumu.
Nimekwambia kuhusu Doumbia. Nimesema Doumbia ni mchezaji ambaye kocha anapaswa amwanzishe benchi ili kumpunguzia pressure. Ampunguzie nini? Pressure Doumbia, au sio? Akimpunguzia pressure Doumbia, aingia kipindi timu imekuwa imefanya nini? Ishashinda tayari, kumpunguzia nini? Pressure, kwa sababu Doumbia sio mchezaji mbaya, alipotoka alikopo anafunga, ila ligi yetu ishakuwa ngumu tayari. Ndio maana muona Doumbia hata akicheza unaona anakosa magoli, kwa sababu alipotoka ligi yake ni ya kawaida, kaja kwenye ligi ngumu, ili aongeze performance, aingie kipindi timu imefanya nini? Ishashinda tayari. Haya mimi ndio maombi yangu mimi kwa kocha.
Mimi nataka nikuulize swali moja. Mara ya mwisho tulikuwa pale New Kidulu uliniambia kwamba utamtetea, lakini kuna muda ukifika utalimwaga manyanga.
Mimi natembea, huyu alikuwepo. Mimi natembea na milioni 5, kuna tajiri kanigea milioni 5. Yaani nikimwona Doumbia akifunga nimpe na hii nauli na nitakabwa itakuja kuchukua bure milioni 5. Yaani assist au afunge. Hapo milioni 5 kiboko ya kazi kanigea milioni 5. Mandala mpe Doumbia akifunga, umeona? Akifunga tu goli au assist mpe. Mechi ya 4 na leo milioni 5. Umeelewa vizuri? Sasa mimi namwambia Doumbia anaogopa kukabwa, kutembea na milioni 5 nisije nikakabwa. Kwa hiyo Doumbia, mimi Doumbia nachomshauri au kocha, nachomshauri kocha amweke benchi, amweke benchi, amweke benchi Doumbia aje aingie kipindi cha pili. Yao.
Doumbia?
Yaani Doumbia apunguzwe pressure. Doumbia aingie kipindi cha pili timu ikiwa imeshinda tayari, ili kumpunguzia pressure, kumtengeneza kiwango chake. Yeah.
Nathaniel Chilambo, man of the match ya leo bwana.
Yeye ni mchezaji hatari. Wao muona kipindi ana perform uwanjani, alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa, unamwona ni mchezaji ambaye ana performance kubwa. Alafu kitu msikijua, Simba sio timu mbaya, yaani Simba sio timu mbovu. Simba inakamiwa. Yaani Simba ndio inacheza ligi kuu Tanzania. Hakuna timu inayocheza ligi kuu zaidi ya Simba. Sisi Simba tunacheza ligi kuu na kutukamia kwao sisi, hii Simba hata ukipeleka Uingereza inacheza ligi ya Uingereza. Kwa sababu tunakutana na changamoto kubwa ya kukamiwa uwanjani. Yeah, tunakamiwa uwanjani. Watu wanang'ata meno. Coast leo wameng'ata meno leo. Kule Molo kwenye benchi wameng'ata meno wote kule Coastal Union kwa ajili ya kuja kuiangamiza Simba Sports. Ila kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Allah, Simba tunakusanya alama 3 kila mechi. Sasa hivi tuna pointi 12. Kila mechi tunakusanya alama 3. Yeah.
Kila mechi
tunakusanya alama 3. Hakuna timu ya kuizuia Simba. Wote utamchelewesha tu kukufunga, lakini utafungwa. Utafungwa na Simba na Simba nakusanya. Sasa hivi tuna alama zetu 12 kibindoni. Tupo juu, wacheze, washinde, ndio amshushe Simba juu. Na mimi kutoka hapa wana Simba natangazia wote. Kutoka hapa kwenda kuomba dua. Timu yoyote inaombea mabaya Simba toka kileleni ilaaniwe, ishindwe katika jina la Yesu.
Timu yoyote?
Yaani tukitoka hapa kila mwana Simba tukafunge, tusali. Timu yoyote inatuomba sisi kutushusha juu ilaaniwe, ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe, ilaaniwe.
Wao wana ubora lakini.
Mimi simuongelee mtu.
Wao wana ubora.
Sisi tupo kileleni. Kwa kama wanatuombea sisi tushuke, ulaaniwe, ushindwe katika jina la Yesu. Shindwa pepo.
Anaongoza ligi, basi ujue Young Africans
Acheze hadi ashinde sasa, si hadi ashinde. Si hadi ashinde.
Kwani una mashaka na Young Africans?
Ah, si hadi ashinde.
Wewe una mashaka na Young Africans?
Sasa wewe unaona mechi ambazo anacheza Yanga, wewe unaangalia mpira, wewe si unaangalia mpira. Nisikilize, mpira unaangalia, unaangalia.
Wewe una mashaka na Yanga
Hey, listen to me, listen to me. Nisikilize kwa makini. Wewe mpira unaangalia hujaangalia?
Sawa.
Mechi hapa zimefungwa zile video supporter. Nitajie mechi gani kicheza klipu nyingi zinakuwa kwenda kwenye video supporter kama sio mechi za Simba. Mechi za Yanga juzi tumeangalia, hamna hata tukio moja mtu anaenda kwenye video support. Wewe uliona? Wewe uliona?
Yanga hawajakaa.
No, clear nini? Forward. Clear forward.
For what? Kwa hiyo kwa Simba ndio VAR ipo. Kwa Yanga VAR imezima.
Yanga hawajakaa kimchambuko.
Si ndio? Kwa Simba VAR ipo.
Kwa matukio yapi ambayo wenyewe mnataka kwenda kuangalia?
Matukio mangapi tumeyaona mechi ya Coast, kuna mchezaji kachezewa lafu na Max ni kadi nyekundu kabisa live, lakini kuona sisi tumekabaka kaenda kamlalia mtu mpaka kavunjika mguu, kavunjika mtu mguu, mtu kavunjika mguu baka kavunjika mguu, lakini hajaenda.
Haijaangaliwa. Wewe tu.
Mimi nimeona, lakini hajaenda kwenye VAR.
Mtu kavunjika mguu.
Kavunjika mtu mguu, sema kosa ameamua kunyamaza, lakini mtu hajaenda kwenye VAR. Lakini sisi Simba tunakamiwa. Sisi tunamwachia Mungu. Sisi tunacheza mechi, tunachukua alama zetu tatu kila mechi. Basi kuishi naye. Nashukuru. Shabiki anasema anamlaumu Doumbia na kumsema Doumbia, usimchangae. Umeelewa? Kwa sababu shabiki kazi yake yeye kuja uwanjani kuona mchezaji anatoa nini kipaji chake akionyeshe, si ndio? Hawa mashabiki ambao wanamsema Doumbia, kipindi Doumbia anakuja, hawa walikuwa wanamshangilia, si ndio? Kipindi Doumbia anakuja alikuwa anafanya nini? Wanamshangilia. Ndio hao wanafanya nini? Wanamkataa leo. Watu wamkatai Doumbia kwa bahati mbaya. Umeelewa? Kiwango chake ndio kinakusababisha mchezaji upendwe na kiwango chake ndio kinasababisha mchezaji ufanye nini?
Ukataliwe.
Ukataliwe, si ndio?
Ndivyo.
Ila mimi kuna utofauti mmoja na kupani faida nyinyi na wachambuzi wote.
Sawa.
Ligi yetu sisi ya Tanzania hii, ligi yetu sisi ya Tanzania imekuwa kubwa tofauti na ligi nyingine sasa hivi. Nakupa mfano ulio hai. Kuna wachezaji wamekuja Tanzania hapa msimu uliopita, wamekuja na rekodi kubwa, lakini wamefanya nini? Wamefeli. Na kuna wachezaji walifeli Tanzania wakaenda ligi nyingine wamefanya nini? Wamefaulu. Mfano Che Malone Fondoh, tafsiri sahihi ligi yetu imefanya nini? Imekuwa kubwa. Doumbia akatoka ligi ya kawaida na ndio maana ametoka na magoli mengi. Kaja hapa kukutana na changamoto ya ligi kubwa ambayo imefanya nini? Imempalia. Sasa mimi naenda kwenye ushauri kwa nani? Kwa kocha. Umeelewa? Doumbia sio mchezaji wa kumpa pressure. Doumbia anatakiwa aingie timu ikiwa imefanya nini? Imepata matokeo. Umeelewa? Ili kumshusha pressure, kwa sababu Doumbia ukimpa aje kuwa kiongozi, aje kupatie goli, unampa nini? Pressure. Ili umtengeneze Doumbia aingie kwenye mfumo, lazima umshushe nini? Pressure. Tumeelewana vizuri hapo? Yeah.
Aendelee kupewa muda.
Yaani nimesema, nimemshauri kocha kama nataka tumtumie Doumbia amtolee pressure kwamba amwanzishe timu kama imefanya nini, ishapata matokeo.
Ana kitu.
Leo mechi tumekamiwa hii. Nadhani mmeona, kila mtu mmeiona. Hawakosi kipindi wanacheza tena. Nawaambia na hapa masaa 72 Coast wabadilishe jezi zao wavae za kijani na njano, marufuku.
Tena. Tena.
Wasijifiche kwenye kichaka cha kuvaa jezi nyekundu kuonekana sisi ndugu zetu. Hatuna ndugu nao, wabadilishe jezi haraka, wavae jezi za kijani, ndugu zao Yanga.
Kuanzia lini?
Hebu nisikizeni.
Narudia, Coast ndugu zao Yanga, sio sisi.
Nisikilize. Mandala ongea fact ya mpira.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu nakupa fakti za msingi.
Sababu hasa ni nini?
Sio ndugu zetu wakati tumeshindwa kimpira, wenzetu wanacheza mpira bwana.
Kwa sababu nakupa sababu za msingi. Coast umeona vizuri. Kipindi wanacheza na Yanga, kama unaujua mpira, unaona kabisa Coast walicheza performance yao ilikuwa chini.
Walifungwa 4 lakini
Performance ya Coast ilikuwa chini. Umeelewa vizuri? Tofauti na performance ambayo ameonyesha leo. Leo Coast amekuja kuonyesha kiwango kikubwa. Mimi silaumu Coast kuonyesha kiwango. Nielewe vizuri. Sisi tunataka timu ituonyeshe kiwango ili timu yetu ifanye nini, ijijenge. Lakini unaona kabisa hii timu kipindi inacheza na timu pinzani nyingine, unaona uwezo wao. Umeelewa vizuri? Nimeona tamani nione timu ikiwa inaonyesha kiwango kikubwa kuipa challenge timu yetu. Lakini ukiangalia Coast wana unafiki.
kwamba waliwazidi leo.
Ndio sana.
Wana si hajatuzidi, Coast hajatuzidi. Ila Coast wanafiki.
Ndio.
Kipindi nisikilize.
Nini?
Kipindi anacheza na Yanga, Maxi alimchezea mchezaji wa Coast faulo kubwa, lakini ukuona mchezaji wa Coast kwanza kufuata refa aende kwenye VAR.
Ndio, lakini refa hamna lakini
Haukuona. Leo mchezaji kashika shati tu, wanamzonga refa aende kwenye VAR.
anaenda
Unafiki, wabadilishe jezi wavae jezi za kijani.
ndio. MANDALA, sio kwamba Young Africans wana timu bora ndio maana
Quality ya kawaida, nisikilize. Yanga quality yao ni ya kawaida.
sana.
Hawana utofauti na Simba, ila sisi tunakutana na game ngumu kuliko wao. Sisi tunakutana na game ngumu, nisikilize.
Kamiwa
Sisi Simba tunaenda kukutana na game ngumu. Timu kuja kucheza na Simba, unajua wanaenda kucheza nini na Simba.
lazima ionyeshe
Mimi nakwambia ukweli, Simba tumekusanya alama ngapi? Alama 12. Alama 9 tumekusanya hapo tukiwa wapi? Ugenini. Tumeelewa vizuri. Alama 1 3 tumezipata wapi tukiwa wapi? Hapa. Tena alama 9 tumekusanya tukiwa pungufu kila mechi.
kila mechi.
Tumeelewa vizuri.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi binafsi mimi natamani timu itupe challenge hivi hivi.
Ndio. Ndio.
Tunaenda klabu bingwa.
Ndio.
Tutaona timu gani imepewa challenge, timu gani alikuwa anachekewa.
Ndio. Ndio. Nisikizeni wana.